Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Simba la Masimba Diamond Platnumz. Tunafahamu hayupo nchini jamaa, yupo Marekani. Sasa hapa bwana ameweza kuposti video kwamba bwana jamaa si tu katika issue nzima ya kuimba bali pia hata kwenye kupika yuko vizuri kweli kweli, sio tu kuimba, hata kwenye kupika yuko vizuri kweli kweli. WCB Wasafi Record Label imeweza kuposti bwana hapa video jamaa akiwa jikoni anapika huku anakunywa zake soda na hapa bwana wakaja tu wakaandika kwamba sio tu kuimba, mnakijua kitu cha ugali nyama plus Pepsi.
Leo mwanangu Onesmo. Leo mwanangu Onesmo. Atule na ugali, abuja na Pepsi. Unajua bala la Pepsi kwenye nyama linakuwaje? Leo mwanangu Onesmo. Atule na ugali, abuja na Pepsi. Unajua bala la Pepsi kwenye nyama linakuwaje?
By the way, comment za watu hapa ni nyingi. Huyu akaja akasema nani ataosha vyombo? Huyu akaja akasema Onesimo kwa sababu kwamba Noeli. Huyu akasema pia kwamba dish washer. Dish washer baba. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Anasema kwamba haya manguo hata unipe hela ngapi? Na kama za Elon Musk, mimi siwezi kuvaa haki. Huyu akaja akasema na hizo hela hutopewa na mtu kwa sababu kwamba una mwili kwanza wa kuvalia hizo nguo. Kama mwili wenyewe huo hata uvae hata usivae utaonekana kama kichaa. Hizo nguo zina bode zake wewe. Huyu akaja akasema kwamba ukiwa nazo inatosha. Huyu akaja akasema kwamba our in-law kwenye moja na mbili za jikoni. Huyu akasema kwamba team wife, we are happy for our in-law. Kwa sababu kwamba our in-law kwenye moja na mbili. Huyu akaja akasema kwamba please, we want to see this food after. Kwa sababu kwamba ndugu zangu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Kama unaamini Mungu yupo na anatulinda kila siku na unampenda, basi gonga like yako hapa. Yakasema pia kwamba kumbe hawa watu wenye mili mikubwa ndo wanavotumika vibaya hivi. Anafuta meza. Yakasema kwamba family time, yupo anapika, so yule anatakiwa asafishe meza. Hiyo ni 50 over 50. Yakasema pia kwamba una kitu jamaa, kwa sababu kwamba huyu kama anakataa hamjui Amanda na anagandaganda, basi wacha tuone. Sasa kwamba hapo vyombo anaosha nani? Huyu akasema pia kwamba dishi washa lipo. Huyu akaja akasema ng'ombe mfupi kavu rimao. Kwa sababu kwamba mtu akikupenda kweli hata majukumu yako anakusaidia. I love what I'm seeing. Mtu yoyote akipika huo mkono wa sufuria au kikangio, usikae hivyo, ni hatari sana. Anaweza inama akagusa akaungua vibaya sana. Huo mkono unatakiwa uangalie ukutani mwa mwiko, mwa jiko, okay? Huyu akasema pia kwamba Onesimo akacheka kweli kweli. Huyu akaja akasema tajiri, kuishi ughaibuni lazima utapika tu hata uwe nani. Huyu akasema kwamba mibaraka na maisha bora ya kutosha. Matumizi mabovu ya bouncer, au unamtumaje bouncer kufuta meza? Yakasema kwamba ni Onesimo Kitimoto na Diamond. Yakasema pia kwamba tukaribishe basi brother. Huyu akaja akasema kwamba ana roast kitimoto na ugali, akacheka. By the way, sio kitimoto bwana. Kwa sababu kwamba hiyo Pepsi mbona kama sio za huku Chanika. Huyu akasema pia kwamba punguza mafuta boss. Huyu akasema kwamba the food looks delicious. Good sana. Hajikwezi kama wengine.
Yakasa kwamba Big anatoa kitu mimi nani janja. Yakasa kwamba umelelewa na mtaa lazima ujue kila kitu. Yakasa kwamba Simba la Masimba, hongereni sana jamani kwa kazi nzuri. Kwa hiyo ndo umeona suruali ufungie shehena la dufu badala ya mkanda. Yakasa pia kwamba kitimoto na piga Haya bwana, huyu akaja akasema pia kwamba Diamond hujui kupika. Kwa sababu kwamba Zuhura your husband knows how to cook. Yakasa kwamba hongera sana Simba. Kwa sababu kwamba nichukue kama na koroga koroga hivi. Onesimo fanya kama unapangusa meza hivi. Kwa sababu kwamba kumbe Marekani kuna nyama pia. Yakasa kwamba kuna chupa za kijani hapo pembeni, mie ndo nimeielewa zaidi. Kuna chupa ya kijani hapo pembeni, mie ndo nimeielewa zaidi, okay? Huyu akaja akasema kwamba team wife muamke muje hapa. Sasa kwamba ila Onesimo, kazi ya Onesimo inatufaa sana hata sisi jamani. Simba la Masimba, Salam atakuwa anadeki sebule. Akasema kwamba mdudu, kwa sababu kwamba the dream of every man. Kwa sababu kwamba singeli kuganda Mondi ganda. Haya ganduka. Pepsi anayokunywa Mondi mbona huko mtaani haipo? Au anatengenezewa ya peke yake nini? Mnapatikana mnampikia salamu, si ndivyo? Kwa sababu kwamba watu hamuoni huo mwiko wa plastiki kwenye mafuta. Kwa sababu kwamba kwa mara ya kwanza namuona bodyguard anafuta meza. Mmoja anapika, mwingine anafanya usafi. Nice combo. Jamaa ana pesa but he still humble. Huyu akaja akasema kwamba aya Chief Kuka, kwa sababu kwamba hamna kazi ya domo, kwamba hamna kazi na domo lake. By the way, hapa ni Chef Kuka. Kwa sababu kwamba hivi huyu anatuonaje sisi? Naomba kuuliza kidogo, hivi nyama ya Marekani ipo sawa na ya Tanzania? Kwa sababu kwamba huyu baba ni mmoja tu. Kwa sababu kwamba huo mwiko utayeyuka. Kwa sababu kwamba halafu mbona kama kitimoto hiyo. Kwa sababu kwamba ina wadudu hiyo. Kaka Simba, uje ufungue mgahawa wewe. Unapika alafu mimi nasambaza. Maisha mafupi kaka, kula bata ise. Huyu akasema pia kwamba Amos anafuta futa meza. Kwa sababu kwamba sio kuimba tu, hadi kwenye kukaa kimya upo. Yani Diamond, haya bwana. Zela kuganda, unajilia minyama tu. Huyu jamaa kuna kitu ambacho hawezi kweli. Wanaulizana watu.